Kusababisha sisi gemu yetu kuweza kuahirishwa.
Mm.
Jamani, miezi miwili sasa imepita tokea Machi 8 mpaka sasa tunaelekea tarehe 8 mwezi wa 5, ni miezi miwili imefika.
Mm.
Huo uchunguzi haujafika mwisho. Haya, hatujui pengine kuna vyombo au mamlaka zinazohusika, kuna vitu vinacheleweshewa, lakini watu wa Yanga hapo wanazidi kupata ukakasi na bodi ya ligi.
Mm.
Yani yale maneno kusema kwamba yani hatuna imani na bodi ya ligi kwa wana Yanga yanazidi ku make sense, ni kama umetumia ubabe kwa upande wao, ndio maana wanashindwa nini kukuelewa katika hili. Kama majibu yangetangulia. Sasa mfano katika huo uchunguzi vitu vilivyopelekea game kuahirishwa vikabainika bado vipo kuelekea gemu hii, gemu itaahirishwa tena.
Mm. Mm.
Na miongoni mwa sababu ya vitu ambavyo vilipelekea kuahirishwa na bodi ya watavichunguza, kwanza kulikuwa kuna usalama mdogo, mashaka ya hali ya usalama kuelekea ile game.
Ndio.
Utata ulikuwepo kutokana na makomando, sijui mabouncer, usalama ulikuwa mdogo. Lakini baada ya hapo pia viashiria vya rushwa, walisema kuna uwezekano wa viashiria vya rushwa tunakwenda kuchunguza. Sasa je, kuelekea hiyo tarehe mpya, uchunguzi ukionyesha kwamba hivyo vitu bado vipo, game itaahirishwa tena. Kwa hiyo ilibidi majibu yatangulie kama walivyosema.
Mm.
Ingekuwa ni tiba pengine hata kwa wanayanga ambao walikuwa wanasubiri kwa muda. Maoni yangu mimi ni hapa.
Na hapo hapo GH wa kuongezea, mwalimu naye anatabasamu, ataweka neno lake hapa. Je, kama pengine uchunguzi ukafanyika na majibu yakaja kubainika Young Africans walikuwa wako sahihi kupata kutakiwa kupewa labda pengine alama 3 na magoli 3 na tayari mechi ishapangwa.
Sasa hapo mimi naona kama ni kama kuna vitu viwili tofauti hapo. Huu uchunguzi ambao walisema TFF wanapisha ufanyike si uchunguzi wa kusema kwamba mtu apewe point 3. Ni kulingana na mazingira ya kuelekea huo mchezo.
Sasa hiyo sio makosa?
Sijui unaelewa vizuri. Mazingira ya kuelekea huo mchezo, sababu mchezo ili uchezeke unahitaji mazingira yawe rafiki ili uweze kuchezeka. Sasa katika game ya siku ile mazingira hayakuwa rafiki, jambo ambalo lilipelekea TFF na bodi kuahirisha kwa muda. Ndio maana mimi nimerudi pale pale. Je, ikithibitika kwamba mazingira yale bado sio rafiki na tarehe mpya imepangwa, inakuwaje?
Mm.
Kwa hiyo ndio question ilikuwa iko hapo. Sio mtu kurudishiwa point 3 kwa game ambayo haijachezwa.
Sawa. Kwa namna ambavyo inavyoonekana kwa msimamo wa Young Africans ambavyo ulivyo, pengine tunaweza tukashuhudia Young Africans wakapoteza ubingwa kirahisi zaidi kwenye msimu huu kama Simba katika mechi zao zote watashinda.
Ya, huo ndio ukweli. Kama Simba atashinda mechi zake, maana yake Yanga kwa kitendo cha wao kuto kufika uwanjani wanazipoteza point 3, point 3 zinakwenda kwa mpinzani wake. Ni moja kwa moja.
Mm.
Simba akishinda mechi zake na akitokea uwanjani siku hiyo, uwezekano wa kuwa bingwa ni mkubwa na Yanga akalipoteza ili taji.
Mwalimu, hii inaleta athari pengine ipi kwenye soka letu, na tunastahili kuwa ligi yenye ubora kama vile ambavyo tunaimbwa namba 4 kwa ubora?
Namba 4 kwa ubora.
Of course ligi yetu imepiga hatua, hilo halina shaka, ligi yetu imepiga hatua.
Mm.
Lakini jambo ambalo nafikiri mimi nililizungumza mwanzoni pale sakata wakati linaanza kuchukua kasi, nikasema shida kubwa tu ni kwamba maamuzi magumu huwa yanakuwa, yani maamuzi huwa yanakuwa magumu sana kufanyika, hasa likiwakuta watu wanaotakiwa kufanya maamuzi katika watu wao, ukawakuta wenye Simba yao, wenye Yanga yao.
Mm. Mm.
Hapo ndo eneo ambalo huwa linasumbua sana. Lakini kama tu unanyosha rula hivi bwana, hapa ilikuwa 1 ongeza 1 ni 2, basi iwekwe 2.
Mm.
Lakini sasa changamoto huwa inakuja pale pale TFF. Yameshawahi kutokea masuala kadhaa ya masuala kwenye hizi taratibu za kiusajili hizi, timu moja kukiuka taratibu nini na nini, lakini mwisho wa siku watu kwenye kikao cha kufanya maamuzi, wale wajumbe walioko mule ndani sasa, yaani pale pale tu wanaanza kugawanyika.
Mm.
Je, katika wale watu labda wajumbe 8 ambao watakiwa labda wapige kura, je, wa Yanga wamezidi wepi na wao wa Simba wamezidi wangapi?
Mm.
Kwa hiyo kinachotokea sasa, hata kama hawa wa Yanga walikuwa hawako sahihi, yaani hawa Yanga hadi, yaani Yanga walikiuka taratibu, lakini Simba mule ndani lakini Yanga wamekiuka taratibu, alafu Yanga kwenye kikao husika
Mm.
Wako wengi.
wako wengi, bado maamuzi yanabadilika. Kwa hiyo kuna tatizo moja kubwa sana Tanzania ni kwamba Ukiwakuta Yanga kwenye, yani ukiwakuta watu kwenye Yanga yao, yani ile kauli ambayo alizungumza Haji Manara, japo yeye alienda mbali zaidi kwamba unaweza kumkuta labda mtu fulani ni engineer, yani anaweza kaigeuza barabara hii, lakini ukimkuta kwenye Yanga yake umwambie kitu. Haya maneno yapo na naishi hata huku nani huku kwenye maeneo yetu yani ambayo tunaishi huku. Yaani ukimkuta mtu kwenye Simba yake au yani mtu mwenye status kubwa, lakini wewe unataka kwani kumjua huyu ni mtu wa tabia gani, jaribu tu kumwambia aizungumzie Simba au Yanga yake, yani anakuwa tofauti. Kwa hiyo hiyo ni eneo ambalo sisi bado linatusumbua sana kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo changamoto kubwa yani nafikiri ndio ilianzia, yani changamoto kubwa ambayo inausumbua mpira wa Tanzania ni kwenye hilo eneo kwamba maamuzi yanachelewa kufanyika au watu wana